Naitwa Askofu Dr. Mwita Akiri wa Kanisa Anglikana Dayosisi ya Tarime. Tumekusanyika hapa Mogabiri kwenye kituo chetu cha maendeleo ya kilimo kwa siku hizi tatu kuanzia tarehe 22 mpaka tarehe 25 kwenye mkutano mkuu wa kina mama wa kanisa letu katika wilaya hii ya Tarime. Lakini pia kuna kongamano ambalo lina mafunzo ambayo wenzangu wataelezea vizuri. Tumekuwa na neno kuu la mkutano ambalo ni Wafilipi sura ya 4 mstari wa 13, na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Tumekuwa tukiwahimiza kina mama wajiamini, waelewe kwamba katika mikono ya Mungu wanaweza wakafanya vizuri katika ngazi ya familia zao, lakini pia katika kanisa na katika jamii. Na tumekuwa hapa na kina mama takriban 200, wengine wanaendelea kufika, na lengo letu ni kwamba tuwawezeshe wakina mama ambao ni jeshi kubwa katika kanisa na ndio wengi katika makanisa yetu, na huko nje ni walezi wa watoto wao, ni watunzaji wa familia, lakini pia ni watu ambao ni mkono wa Yesu Kristo. Kupitia kwao jamii inaweza ikawa na ubora wa maisha ya kiroho na maisha hata ya kimwili. Kwa hiyo tumefurahi sana kuwa pia na wawezeshaji wetu ambao kila mmoja atajitambulisha hapa kwa kifupi na kueleza ni somo gani amekuja kufundisha. Lakini tutoe wito pia sio tu kwa kina mama wetu katika wilaya hii ya Tarime ambayo tunawaomba watusaidie pia katika kushughulika na changamoto moja, katika kushughulika na ndoa za utotoni, kufanya kazi kubwa kufanya watoto wetu wakae katika shule, wasome, watoke shule za msingi waende sekondari, waende shule za high school, lakini pia watoto wetu wa kike waende mpaka high school. Sisi katika Dayosisi ya Tarime mchango wetu mdogo katika hilo ni kujenga shule ya sekondari ambayo tunaandaa katika kijiji cha Gamasara, kilomita 5 hivi kutoka Tarime mjini. Itakapomalizika itakuwa naweza kubeba watoto wa kike 800 ambao watasoma katika shule hiyo ya sekondari. Ni sehemu tu ya mchango wetu mdogo kwa kazi hiyo tulionayo kubwa ya kuondoa ama kukomesha ndoa za utotoni katika wilaya yetu, lakini pia kutoa mchango kwa nchi yetu katika elimu ya msichana. Kwa hiyo tunaomba Mungu atusaidie, na tunashukuru Mungu kwa wale washirika wetu au partners wetu wafadhili ambao wametusaidia katika kazi hiyo. Na tuko na kina mama hawa hapa, tunasema kama mama hakwenda shule, ajitahidi binti yake aende shule. Kama mama hakufika sekondari, mtoto wake wa kike aende sekondari. Kama mama hakufika high school, mtoto aende wa kike, na kama hakwenda chuo kikuu, basi mtoto wake aende chuo kikuu. Kwa jinsi hiyo, kupitia katika elimu na kupita katika maisha pamoja na Ukristo wetu, tunaweza kuwa mwanga katika jamii na kufanya Tanzania iwe Tanzania yenye furaha na amani inayotoka katika mioyo ya watu na katika maisha ya kijamii.
Naitwa Margaret Ndonde Masawa, kwa neema ya Mungu ni katibu wa wanawake wa Kanisa Anglikana Tanzania. Ninashughulika na kuratibu shughuli za maendeleo ya wanawake na watoto na jamii kwa ujumla wake. Tunamshukuru Mungu kwamba tumeendelea vizuri na UMAKI Tanzania, makao makuu yako Dodoma na ndio makao makuu ya Kanisa Anglikana Tanzania, hapo ndipo ambapo ofisi yetu ipo. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya kutuwezesha. UMAKI Tanzania tuna ono. Ono letu ni kuwa na jamii yenye maendeleo kiuchumi inayomjua Mungu na kupata huduma za kiroho na za kimwili, na ndio maana tunashughulika na masuala ya kiuchumi. Tuna kauli mbiu yetu ya kuhamasisha Wakristo na watu wote kwa ujumla katika masuala ya maendeleo. Tunasema akili kichwani, Yesu moyoni na pesa mfukoni, kwa maendeleo na kwa utukufu wa Mungu. Kwa hiyo tuko hapa leo Mogabiri katika Dayosisi ya Tarime kwa ajili ya kufundisha wakina mama ambao wapo katika mkutano huu na kongamano hili kubwa la kidayosisi la wanawake. Tunawafundisha habari za uwekezaji, yani habari za uanzishaji wa vikundi vya akiba na mikopo. Tumeona kuna faida kubwa sana. Kwa ujumla wake Tanzania tuna vikundi sasa 400 katika nchi nzima, katika madayosisi yetu yale 28. Na tunawafundisha kina mama ili waweze kuanza kuwekeza kanisani badala ya kwenda kwenye vikundi vya nje ambavyo wanapata hasara kubwa. Kuna vikundi vingine vina hatari sana, vinaitwa kausha damu, na kweli vinamkimbiza mama na kosa kwa na uhuru, wengine wanyang'anywa vitu vyao. Kwa hiyo kama kanisa tuliona ili kumsaidia huyu mama tumeanzisha vikundi vya akiba na mikopo kanisani, na kuna faida kubwa sana ya kuanza vikundi vya akiba na mikopo kanisani. Kwanza anaimarika kiroho, lakini pia anakuwa na mahusiano mazuri na wengine, lakini pia kiongozi wetu mkubwa mchungaji katika eneo la katika kanisa. Na tunaona Kuna faida kubwa, mama anasaidiwa kiroho, lakini pia kiuchumi. Na tumeona watu wengi ambao walianza kwenye vikundi vya akiba na mikopo vya kanisani wakiwa katika hali duni kabisa, nyumba zao ni duni, maisha yao hawawezi kulipa watoto shule, kulipia ada zao, walikuwa na mahangaiko, lakini baada ya kujiunga wameweza kuwa na maisha mazuri, wameweza kuwa na uchumi, wameweza kujenga nyumba zao, wameanzisha miradi yao wenyewe. Kwa hiyo wito wangu na mwaliko wangu kwamba wakina mama wote na wakina Wakristo wote makanisani tuanzishe vikundi vya akiba na mikopo vya kanisani, kwa sababu hule ndani tunakuwa tunaanza neno la Mungu, tunasoma, tunafanya maombi. Kwa hiyo kama mtu amekuja ana shida yake huko, akiingia kanisani kwenye vikundi vyetu anaombewa, anarudi sivyo alivyokuja. Vikoba vya mitaani wanaanza tu, hamna neno, wanaanza na salamu zao ambazo wanazijua wao. Lakini sisi kanisani tunaanza na neno la Mungu, tunafanya maombi, tunakuwa tuna upendo, tunatembeleana katika akiba zetu, tunasaidia maendeleo ya kanisa, lakini pia tunasaidia watu ambao wamepatwa na shida katika maisha yao, haijalishi huyu ni mwanakikundi au sio mwanakikundi.
Naitwa Ruth Hadi, ni kaimu katibu UMAKI Dayosisi yetu ya Tarime. Ninapenda kumtambulisha mwenyekiti wangu Lay Canon Mama Grace Monge. Yeye ni mwenyekiti wetu wa UMAKI Dayosisi ya Tarime. Kwa leo ana changamoto kidogo ya sauti, naomba kusema kwa niaba yake. Kwa niaba ya mwenyekiti UMAKI Dayosisi ya Tarime, tunapenda kumshukuru sana Mhashamu Baba Askofu Dr. Mwita Akiri kwa ushirikiano mkubwa anaotupatia katika ushirika huu wa mama wa Kikristo UMAKI katika Dayosisi ya Tarime. Pia tunapenda kumshukuru Mama Askofu Mama Mukami Akiri kwa ushirikiano pia anaoendelea kutupatia sisi ushirika wa mama wa Kikristo katika dayosisi yetu. Tunawashukuru pia wakufunzi wetu waliofika mahali hapa kwa ajili ya kutoa mafunzo hasa ya vikoba pamoja na changamoto za akina mama wanazokutana nazo katika jamii. Wakina mama wengi wameonekana kutoa changamoto zao, wakina mama wengi wameonekana kufurahia somo la kujiunga na vikoba ili iweze kuwasaidia kujikwamua kiuchumi. Sasa kwa niaba ya mwenyekiti napenda kuomba wakina mama wapokee mafundisho waliofundishwa na wayaishi ili waweze kujikwamua kiuchumi, vile vile waweze kukabiliana na changamoto walizonazo na waweze kuelewa namna ya kuzitatua changamoto zao. Tunashukuru sana kwa mkutano huu mkuu wa 4 wa UMAKI Dayosisi yetu ya Tarime pamoja na kongamano. Ninashukuru sana, Mungu awabariki.
Kwa jina naitwa Martha Masuka, ni mama mchungaji mstaafu Canon John Masuka. Nimetokea Dayosisi ya Shinyanga. Ninashukuru kabisa kipekee kwanza kwa Baba Askofu na Mama Askofu ambao waliona vema kwamba mimi naweza nikaja kushiriki pamoja nao katika kongamano hili na mafunzo haya. Nashukuru uongozi wote wa kamati tendaji ambao waliketi wakaona kwamba ni vema kunipa nafasi hiyo. Mimi katika mafunzo tumeshiriki na wamama kufundishana juu ya changamoto ambazo tunazipitia katika huduma. Amefunguka sana kuelezea changamoto ambazo wanazipitia katika familia zao na hata katika kanisa. Na nimefurahi kwa sababu nimeona wamama wamekuwa huru sana kueleza changamoto ambazo wanazipitia. Na ninaamini kabisa kupitia semina hii kutakuwa na badiliko kubwa sana. Kutakuwa na badiliko kubwa kwa sababu wakina mama wameelewa na wamefahamu ni jinsi gani ambazo wanaweza kutatua zile changamoto ambazo wanazipitia ili kuweza kufanya kazi ya Mungu. Kwa sababu wakina mama ndio chanzo cha familia. Wakina mama ndio chanzo cha kanisa. Wakina mama ndio chanzo cha taifa. Bila mama hakuna familia. Bila mama hakuna kanisa. Bila mama hakuna taifa. Mama ni mtu wa thamani sana. Na ninaamini wanapoondoka hapa wanaenda kufanya mambo makubwa ambayo yatakuwa ni mabadiliko katika familia zao, katika kanisa lao na katika taifa pia.
Molegacy English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi kwa ujifunzaji wa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa, usafiri ni bora na wa uhakika kwa kumfuata mwanao nyumbani na kumrudisha bila karaha. Ewe mzazi, mlezi, mlete mwanao apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa. E bwane, sasa kumekucha. Wapenzi wa pikipiki zenye uwezo mkubwa wa kubeba mizigo na spea zake, hapa ndio kwao, hakuna mahangaiko kabisa. Karibu Chomete Motorcycle. Ni wauzaji wa pikipiki aina ya Honoroad 150.9 pamoja na Honoroad 200.9, TVS Boxer pamoja na Sun LG. Tunapatikana Tarime, Mara, Tanzania, vibanda vya Serengeti maarufu kama shamba la bibi. Vibanda vinatazamana na barabara ya lami maarufu kama Nyamwanga Road. Kwa uhitaji na mawasiliano tupigie kupitia simu namba 0767 37 61 13 au 0783 80 34 04. Ewe Mtanzania, Chomete Motorcycle ni yako pia.